In fact, someone who should be arrested is Gachagua. Gachagua has been running his mouth from morning to evening. Gachagua wants to tell us, oh, Ruto amefanya hii, oh, Ruto amefanya hii. Ukiuliza Gachagua, mpango wako wa mambo ya kilimo ni gani? Hana. Ukiuliza Gachagua, mpango wako wa mambo ya kiafya ambao unataka kufanyia Wakenya ni gani? Hana. Ukiuliza Gachagua, mpango wako katika mambo ya kuendeleza na kuleta ajira ya vijana, atakwambia one term, Ruto must go. Ukiuliza Gachagua, tunataka tulete hali za anga zinabadilika katika ulimwengu mzima, uko na mpango gani katika climate action? Atakwambia Ruto must go. So sisi kama vijana, sisi kama Wakenya ambao tunajielewa, tunasema Gachagua should be the first one to be arrested, not even the DIG Lagat. Gachagua the other day he did an interview. He said 2027 will be like a Christmas party. Do you know what it means 2027 being a 2007 being a Christmas party? 2007, more than 1,000 people died. What do you mean this one will be a Christmas party? So how many people do you intend to, how many people do you intend to kill? How many violence are you trying to organize? How many people do you want to get out there? How much blood do you want? Why are you fascinated about people killing each other? Why are you fascinated about inciting Kenyans? Why are you fascinated about making sure Kenyans are not speaking in the same voice? Why are you fascinating so happy and making sure Kenyans, they are no longer speaking in one unison voice? Why, Mr. Gachagua? That's why we are asking for the arrest of Gachagua. Gachagua should be arrested for incitement. There is no way you'll say 2007, when people lost their properties, people lost their lives, people lost their families. Now you're saying that will look like a Christmas party. Who are these people you want to go to war to? Why do you want Kenyans to fight? Why do you want to shed all this blood? To do what for it? That's why before Gachagua calls for the arrest of Bwana DIG Lagat, he should be the first one to be arrested for his remarks and the hate he's been spewing around. Sijui mbona hizi institutions tuko nazo kwa kuangalia watu wa incitement, mbona zijashika Gachagua? Akitaka kushikwa wanaanza kusema watu wa Mount Kenya wanalaumiwa ama wanajaribu kutumika na serikali kuwataka sijui kumuua, sijui kumfanya nini. Kidogo kidogo anataka kuanza kutuambia mambo ya bibi yake. Gachagua, hii ni siasa. Hakuna mtu anataka kujua mambo ya bibi yako iko aje. Sisi tunataka kujua wewe uko na mpango gani kwa Wakenya. Usituambie sijui unataka lazima utembee na bibi yako. Hiyo ni mambo yako. Sisi hatuna haja na Pastor Dorcas Rigathi Gachagua. Yeye hasimami kitu. Yeye haombi chochote. Tuko na shida na Gachagua. Huyo ndo mtu ambaye tunasema aweze kubadilisha mienendo zake, asikuwe tu mtu wa kutupia watu cheche za maneno. Sisi kama vijana tumechoka kuambiwa kila siku Ruto must go. Sisi kama vijana tumechoka kila siku kuambiwa one term. One term haileti chakula. One term haileti kazi. Ni sisi kama vijana tujue huyu Gachagua is playing with our emotions. Huyu si mtu ambaye anahitaji kuwa na kiti. Mtu ambaye kwa akili yake yote anafikiria Kenya ni Mount Kenya. No, that is not someone we need to get into serious political office. We need someone who believes each and every person in this country has a right. Each and every person in this country has a reason to move forward as a nation. Not that there are specific people who are superior than others. No, this country belongs to all of us. This country does not belong to Mount Kenya alone. This country does not belong to Western Kenya alone. This country does not belong to Pwani Kenya alone. This country belongs to the 56 million Kenyans. And that's why we are asking Kenyans of goodwill to not to try to embrace the Gachagua bandwagon. This is someone who wants to spill blood. This is someone who's talking about the cousins politics. When all of us Kenyans, we are cousins. So you should not try to segregate people. You should not try to put people into cousins, brothers and sisters. We are all cousins and brothers and sisters. So we are not going to follow the Gachagua type of politics. We are going to follow the politics that brings about development. We are going to follow the politics that breeds, or rather talks about unity. Not the politics of incitement, not the politics of division, but the politics of inclusivity in the country so that the country can move forward. And we as the people, we as Kenyans, we can bring and solve the problems we all go through as a nation. Not using old men and women, because he was the permanent secretary, the personal assistant to Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta was taken to ICC. So what does he know? That's why he's saying 2007 will look like a Christmas party. So we need to know what does Gachagua Intends and plans to do in 2027. Does he intend to kill young people, or how many people does he want to kill for him to know that this is more than a Christmas party? So we must move forward as a nation and not listen to individuals like Gachagua. Yeah.
Bwana, shukrani. Tukimalizia kabisa, pia nimeweza kuona Maraga pia naye ameweza kutoa press ya kwake akitaja kwamba wale viongozi wa polisi wote ambao waliweza kuissue false statement kwamba Albert Ojwang alijipiga kwenye ukuta hadi kufariki wanafaa kushikwa na kutiwa ndani, akiwemo Eliud Lagat pia na IG mwenyewe Kanja.
Naam. Yes. Naam.
Labda unasema nini?
Unajua watu kama the former Chief Justice Maraga, those are busy bodies. Those are people who have been tried to be pushed by the people that now they can be the president of this country. Not Gachagua, but Maraga cannot be the president of this country. Maraga will never be president. He is not going to win anything. He should stop wasting his time and sit home with his grandkids. Hii ni masaa yeye ya kuwa anaangalia wajukuu wanaendelea aje. Si masaa ya kwanza kusema sana anaanza kwanza kupigania nchi. Maraga amekuwa kwa system. Maraga amekuwa akifanyia serikali zote kuanzia serikali ya Moi kazi until katika hii serikali ya Uhuru Kenyatta. So siye mtu wa kuja kwanza kutuambia, kutupatia lecture on how he intends kubadilisha nchi. Huyu ni mtu ambaye kwa nyumbani, aache kusumbua Wakenya na kelele mingi za kusema anatoa hii press statement, anatoa ile press statement. Sasa hii tunahitaji vijana wajitokeze. Tunahitaji vijana waseme wanataka uongozi. Hatuhitaji tena wazee kama Maraga wakuja wanakaa wanaongea on behalf of the young people. Sisi kama vijana tutaongea kwa niaba yetu wakati wetu ukifika, lakini hatutakaa chini. Mtu ambaye amekuwa jaji mkuu katika hii nchi na wakati wake corruption ilipanda sana. Sa anasemaje yeye ndio ambaye anakuja kusolve hizi shida ambazo tuko nazo? Hii mambo amesema ya ufisadi, ufisadi katika makoti imejaa. Mbona kumaliza ufisadi katika makoti? Sasa anataka kumaliza ufisadi katika Kenya mzima. Hiyo ni hypocrisy, na hii hypocrisy si mzuri, manake watu kama yeye, they think because they have gone to school, they think because they have been chief justices, now they are entitled to be presidents. No, that is not how it works. Politics is so different with the law. Politics is not the same as judicial matters. So you should tread carefully and not just follow blind optimism being propagated by the Gen Zs or other people who hate President Ruto online and trying to tell him, oh, you can be president. Wanakudanganya Bwana Maraga. Hawa vijana ambao wanakuambia kwa mtandao watakupigia kura, hata wakikupigia kura itatosha. Wewe hujaisimama hata kiti MCA ukashinda ama ukaanguka. So ni vipi sasa utaanza kutuambia unataka kuwa president na hata hapo nyumbani? Kwanza kutuambie huko nyumbani kwenu umefanya nini? Tuambie hii Kenya umefanya nini? Besides just you nullifying the election for Uhuru Kenyatta, what else have you done? What are these reforms you bring in the judicial sector? So before you say you want to be president, we need to know what's your plan. Not kutuambia tu Ruto must go. That's so easy. Anyone can do that. We need to know what's your plan, what do you intend to do for the people of Kenya. Not just trying to talk for the sake of talking and issuing press statements because you feel agitated and you're trying to take advantage of the wave and you're trying to take advantage of the death of Ojwang.